Ya, swali letu ambalo limeingia kwenye zile maswali yetu konki ya mambo ya mahusiano, changamoto. Ndio swala pia kwa watazamaji ndio hili ambao mmeipigia kura nyingi za kutosha. Ni jambo hili watu ambao wameoana. Yaani ni kwamba huyu jamaa ameoa, lakini sasa ana changamoto moja tu, ni kwamba mke wake akimwagiza kufanya jambo lolote lile, yaani hamtii kabisa. Akimwomba maji ya kuoga hampatii. Inawezekana pia akiomba huduma ile anaikosa pia wakati mwingine. Kwa hiyo ni changamoto kweli kweli, lakini ametumia ukali na wenyewe hajaweza kupata suluhisho. Akawa mpole mzee wa watu, akanyenyekea, inawezekana hata kupiga magoti akijaribu kubembeleza angalau apate huduma za msingi kwenye familia, lakini mambo hayakwenda kama ilivyotakiwa.
Swala la utii kutoka kwa mke kwenda kwa mwanaume, mume, si ndio?
Ndio.
Ni something ambacho mwanaume anakitegemea.
Sawa sawa.
Na siku zote mwanaume asiyepata heshima au asiyepata utii anakuwa frustrated kidogo. Yaani kama anachanganyikiwa, kwa sababu tumezoea hivyo kitamaduni, hata kwenye maandiko kwamba mke amtii nani?
Okay.
Mume. Kwa hiyo mume kimsingi mimi namuelewa jamaa anavyojaribu kuwaza kwamba kama ni amejaribu kutumia ukali kuipata heshima yake, akaona atumie na upole, mbinu zote, yani kama ni silaha kaishiwa silaha. Na kimsingi unajua pride ya mwanaume ni kuheshimika, iwe ana pesa au hana.
Ndio. Sawa sawa. Hana pesa. Wow, ya kabisa nakupata.
Umenielewa? Amesoma hajasoma.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa kwenye ndoa inapofika wakati yule ambaye alimtegemea kwamba angemtii ndio amtii, lazima imsumbue. Lakini sasa hapa tunakuja kwenye solution, tunasema hichi ndio kipengele cha kubeba nini? Msalaba wako.
Sawa sawa.
Na hii ndio option ambayo iliyobaki peke yake.
Aha.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu ulisha hapa utaishi naye mpaka kifo kifanye nini?
Kikutenganisha mzee.
Kiwatenganishe. Umeelewa? Lakini kuna watu wengine wanawake wengine wana kiburi au wana tabia fulani, huwezi jua malezi ya kwao. Amelelewa katika mazingira ambayo hajawahi ona heshima kubwa ikitolewa kwa mwanaume. Lakini kuna jamii nyingine unakuta amelelewa, mwanamke ameolewa, anapiga magoti anapoongea na mume wake. Yaani kila kitu kinafanyika kwenye adabu. Sasa hebu imagine huyu mwanaume ndio amelelewa kwenye familia hiyo, anaona babake akiheshimiwa namna hiyo.
Kabisa.
Alafu anakuja anaolewa na anaoa mwanamke ambaye hayo mambo hayafahamu kabisa.
Kabisa ya.
Na unajua hizi issue ni cultural. Kuna watu kama Wasukuma.
Ya kule kwetu.
Wanawake wako very humble, si ndio?
Kweli wanapenda.
Lakini kuna ndugu zangu hawa Wachaga. Swala kupiga magoti hilo kiukweli halipo. Sasa kuna mwingine tu general haihusiani na, yani ni yeye tu ni ana kiburi, si ndio?
Kabisa. Ya.
Sasa tunachokushauri muhanga, wewe mwanaume ambaye wewe ni mke ulimpenda, ndio maana ulimlipia mahari ukamuoa, ukamweka ndani. Mimi naamini mpaka umemuoa una mapenzi ya dhati kwake na unaamini anaweza kubadilika. Cha msingi unachoweza kufanya ni kumvumilia. Tunasema hivi, upendo usitiri wingi wa makosa, na upendo una nguvu kuliko hata mauti.
Sawa sawa.
Watu wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Mimi nadhani the more utakavyoonyesha kwamba kile kitu hakikusumbui, ndio kubeba msalaba nakosema. Unaonyesha kwamba vile kama wewe hawezi kukuwekea chakula mezani, wewe unaweza kubeba chakula ukakaa mezani ukala. Si ndio bwana?
Ndio ndio.
Ehe. Au hawezi kukupelekea maji bafuni.
Bafuni.
Solution, chukua nani fundi atengeneze shawa bafuni.
Sawa sawa.
Au beba maji kwenye ndoo, nenda nayo wapi? Bafuni.
Bafuni.
Simple, yani usionyeshe kwamba kile kiburi chake ni tatizo kwako.
Sawa sawa.
Na hii unaifanya kama mbinu ya kumbadilisha. Unajua siku zote mtu aliyejiandaa kupambana na wewe, muonyeshe kwamba hujajiandaa kupigana na wewe, na yeye.
Ndio.
Na haupo tayari kupambana naye. Ataendelea kwa muda, lakini atagundua kwamba kumbe ni ujinga tu. Lakini hata wewe pia baadaye utakuta ile tatizo linazidi kupungua kupungua na linaisha kabisa.
Kuna ni
Ila tu lazima kuna gharama, kwa sababu ndio wa kwako.
Sasa wewe ni mzoefu kwenye haya masuala kidogo ya ndoa. Sasa kuna ile huduma ya msingi, nafikiri unaielewa vizuri kwa wanaume.
Usomaji wa katiba.
Moja ya hitaji ya huyo mheshimiwa muuliza swali.
Yeah.
Nimejua muuliza swali wakati wanajaribu kuuliza haipati ile huduma kama mwanaume na ametumia hizo mbinu. Je, sasa je, na hilo anaweza likavumilika na mwanaume?
Kimsingi hapa tuseme na wanawake kwamba wengi wanadhani kwamba kumnyima katiba mume, usomaji wa katiba ile huduma ya ibada ya chumbani, kwamba ni silaha ya kumlazimisha mume afanye kitu fulani au kumwadhibu kwa sababu alifanya kitu fulani, lakini hawafahamu kwamba itakaporudi upande wao inakuwa na athari kubwa zaidi, kwa sababu mwanaume mmoja hitaji lake la msingi ni usomaji wa katiba.
Sawa sawa. Lazima asome.
Yani lazima asome. Na ndoa yenye furaha wanasoma katiba kila siku.
Hakuna kuruka kifungu. Wacha wewe. Vifungu vyote.
Vifungu vyote. Sasa inapofika wakati anakosa hiyo huduma, anabembeleza, anaikosa, akitumia nguvu anaweza akaipata kimagumashi, lakini bado hawezi kufurahi, si ndio? Sasa kitendo cha wewe kumzuia kinaweza kumfanya yeye aingie kwenye kutafuta option nyingine. Ndio unakuta sasa, mwanaume hapati heshima, anadharaulika nyumbani, ananyimwa haki zake za msingi. Anachoona, mbona nikienda sehemu nyingine kuna mwanamke ananijali, ananisikiliza, mwenyewe sio mke wangu lakini ananitii. Why can't I take this woman? Umeelewa? Anajikuta anaingia kwenye kamtego. Hatuwatetei kwamba ni solution nzuri, ni upuuzi vile vile, lakini kwamba tunaangalia kwamba ni sababu imetoka wapi. Kwa hiyo tunapotoa adhabu kama hiyo ya kumnyima usomaji wa katiba, nadhani hapa kwa wanawake wanapaswa kuzingatia kwamba sio solution. Kama kuna tatizo, zungumza na mume. Si ndio? Azungumze naye kwamba bwana, hili mimi sijisikii sawa. Hata nafanya mambo mengine ni kwa sababu tu na kuheshimu kama mume, lakini kuna tatizo somewhere. We need to sit down na kudiscuss.
Sawa sawa.
Tatizo moja, ndoa nyingi zimekosa mawasiliano. Inawezekana hata huyu mwanamke ambaye ana kiburi, anabisha kila kitu, hafanyi maagizo yako. Kuna kitu anajaribu kucommunicate na wewe. Kuna vitu ulimwahidi hujatimiza na yet hujamwambia nini kimekukuta mpaka hujafanya.
Kabisa.
Umeelewa? Lakini ungekaa ukamwambia, baby, you know, nilikupromise mwaka huu tutafanya 1 2 3. Lakini kutokana na michakato yangu ilivyokaa, mambo yameenda tofauti, nivumilie. Umeelewa? Mtu anakuwa comfortable, anakuwa happy. Unajua wanawake anaweza kama ameshasimulia na mashosti majirani kwamba bwana, mwakani tunanunua gari hivi, hapa kuta hali te. Anaona cha kufanya ili ujue kwamba ameumizwa, kuna kitu umemkera, analeta kiburi.
Kabisa.
Ukisema hichi hafanyi, ukimwagiza kitu hafanyi, umeelewa? Ukitaka haki yako ya msingi hakupi. Kwa hiyo wakati mwingine ni communication. Kuna namna mwanamke anajaribu kucommunicate. Kwa hiyo na mwanaume pia unatakiwa uwe attentive. Ujue kwamba there's something wrong. My woman is trying to communicate.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu ambaye unatufuatilia moja kwa moja hapa, swali unaweza kuona majibu moja kwa moja ambayo tumeyapata kutoka kwa mwalimu hapa. Jambo la kwanza, lazima uwe mvumilivu. Lazima uvumilie pia. Lakini mwalimu hajaribu kutuambia kwamba kwa sababu kilichowaleta pale ni upendo, na siri kubwa ya upendo ni kusitiri wingi wa makosa pamoja na kuweza kuvumilia pamoja na changamoto zote hizo, upendo uweze kubeba.
Kuvumilia.
Lakini pia amegusia kwa lile swala muhimu, usomaji wa katiba. Amewahusisha moja kwa moja wanawake kwamba jamani, usomaji wa katiba kwa mwanaume ni muhimu mno. Tafadhali. Tafadhali sana, tafadhali sana wanawake jamani, msituumize na kutuua.
Piga na magoti.
Mhakikishe pamoja na kwamba ni makosa yetu na mapungufu yetu, tafadhali mhakikishe unatupa ruhusa ya kusoma katiba. Hiyo ndio swali letu konki na mwalimu wetu hapa. Labda cha kuongezea sasa tunapotaka kumalizia, ambacho labda mtazamaji ndo tamani angalau akipate kulingana na hilo swali, kama chochote cha kuweza kumalizia.
Yeah, tunaweza kusema hivi kwamba wakati mwanaume unatamani kuheshimiwa na unadai upewe utii, tukumbuke kwamba wewe mwanaume pia una wajibu na unalazimika kupenda. Yeah, yani mtu anakutii sawa, lakini show love. Unavompenda ule utii wake anauona una maana. Umeelewa bwana? Kwa hiyo utii na upendo vinaenda pamoja. Umeelewa? Lakini kwa sababu mtu hakuonyeshi upendo, sio sababu ya wewe kutomtii. Na kwa sababu mtu hakutii, sio sababu ya wewe mwanaume Kutomuonyesha upendo. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo kwenu nyinyi, kila watu wana tafsiri yao ya mapenzi au ya upendo. Kama kwenu nyinyi kushinda pamoja, kununulia zawadi ndio upendo wenyewe. Kwa sababu tu kitu fulani hakijafanyika, usiache kufanya.
Okay.
Endelea kushow mapenzi. Sometimes tunasema mapenzi ni kuwajibika. Hilo sitaacha kusema. Kwa maana kwamba kuna wakati hujisikii kufanya kile kitu, lakini ninafanya kwa ajili yake. Na hii ndio kuingia gharama ya nini? Gharama ya mapenzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Utii, upendo, yani inatakiwa ufanye, kila mtu acheze pati yake. Hata kwenye vitabu vya Biblia pamesema kwamba hivi mwanamke inabidi amtii mumewe na mwanaume inabidi ampende mkewe. Kwa hiyo kama una comment, una maelekezo zaidi, tunahitaji comment yako chini, tutaifanyia kazi. Karibu sana.